Alhamdulillah, hii mambo inaingia katika shirki. Chumvi na mkaa na sindano, hii tunajua kazi yao ni kitu gani?
Mm?
Chumvi kwa ajili chakula, mkaa kwa ajili kupika chakula, sindano ya kushona nguo.
Mm.
Sasa wewe kama unaamini mambo hii ni inatoa jicho ya watu, hii sio sahihi. Isipokuwa ulama wanasema kama mtu anaoga katika maji bahari, maji bahari inatoa husda, unatoa uchawi. Ulama wanasema hivi, maji ya bahari.
Mm.
Wanatumia aya ambayo hadithi, sorry, tunasema huwa tuhuru mauhu alhilu maitatu. Mtume akasema tuhur, hajasema tahir. Tuhur maana yake inakutahirisha. Baadhi ulama bil Qayyim wengine wanasema kutahirisha hata mambo husda nini, kama unaoga maji bahari kwa uwezo wa Allah inatoa, maana yake bahari kubwa kila kitu inameza. Leo watu duniani kila kumwaga sumu au hata kinyesi ya watu, hiyo unamwaga wapi?
Baharini.
Baharini, hata karo nini. Maana baharini kila kitu inameza, wala ni kubwa. Katika ardhi unaishi takriban 70% ni maji bahari, sio?
Mm.
Sasa watu ulama wanasema hivi kwenye maji bahari ni inatoa ni kama wanatumia hadithi hii, na hii haina shida. Lakini chumvi na sindano na nini na mkaa unaweka ndani ya nyumba, au unachukua mayai unaweka, au ingine unaweka viatu katika nyumba ile asibate aini, hii sio sahihi. Nyumba unalinda katika dua na Qur'an na Sura al-Baqara, na Qur'ani inalinda mambo. Hii ni ushirikina, wala haisaidii chochote. Au wengine kuambia sindano usiku, kama mtu anaomba sindano usiku, sindano usiku. Au wengine anachukua nazi anavunja njia ya panda, inakusaidia nini? Unapiga hapo, unapiga piga, unaondoka zako. Ndio nini? Na hasa kitu inazidi wakati hao tuna uchaguzi ya watu wataka udiwani, sio mambo hii wanafanya shirikina hii. Na shirki dhambi kubwa sana. Na huenda Sheikh Abu Fatma unafanya kitu hii na Mungu anakufanyia.
Mm.
Wewe unafikiri amefanya kazi. Kwa hiyo sio amefanya kazi, Mungu anakupa mtihani ile wa mevi, lakini Allah Subhanahu kila kitu anakupangia Allah utapata.
Mtihani
Kitu Allah hajapanga huwezi kupata.
katika njia yoyote ukifanya.
Hamna. Hata Allah Subhanahu katika Qur'an anasema hawachawi hawezi kumdhuru mtu yote isipokuwa kwa idhini ya Allah Subhanahu. Wama hum bidharina bihi min ahad illa biidhnillah. Mtu achukue asbabu, asome masali, achukue nyiradi, akae na wudhu, asome Qur'ani, lakini kila kitu inapanga Allah. Kama kitu Mungu hajakunikia wewe, wallahi hawezi mtoto kukupa. Na hadithi imekuja hivi, Mtume anamwambia Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas yuko mdogo, wa'lam, lazima ujue Abdullah bin Abbas, watu wote kama dunia wamejumuika kukupa wewe manufaa, hawezi baka Mungu akubali. Na wote wamejumuika watu dunia wote kukudhuru, hawezi kudhuru isipokuwa Allah amekubali. Sasa hii akida ya Uislamu, mambo watu waache mambo shirikina hii na shirki. Shirki dhambi kubwa sana. Ushakufa wewe unafanya shirki, Mungu hawezi kusamehe, na unajua shirki. Imana Allah katika Qur'ani akasema ala lisani Isa alayhi salam, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Yeyote anamshirikisha Mungu, Mungu atamfanya haram kwake kuingia peponi. Haram alayhi aljanna, Allah amejalia pepo kuingia kwake haram. Wa mawahu nar, anaenda kulala moto, ya billah. Dhambi ni kubwa sana kwa Allah subhanahu shirki. Watu waogope Mungu, wengine wanarogana, wengine wanaona subhanallah, yani watoto wadogo kabisa, mtu anamroga watoto wadogo mpaka anapata stroke, kumbe si mambo ya hospitali. Watu waogope Mungu. Kwa yote unafanya, Abu Fatma, wewe unafikiri watu hakuoni, lakini Mungu anakuona. Na Allah Subhanahu mwenyewe kaharamisha dhulma kwake. Mungu kama anaweza kufanya kitu chochote Mungu, mimi kwangu na kwako. Kuna mtu anauliza, hey Mungu, lakini pamoja na hivi asema inni haramtu dhulma ala nafsi, na hadithi qudsi, na umejalia baina yenu dhulma haram. Kwa watu wanaamini mambo hii shirki, na kila ndugu yao wamepata mfanyikio wao, wanahusudu, wanamfanyia hivi. Sasa watu, dunia hii sehemu ya kupita, sio sehemu ya kubaki. Sasa watamjibu nini Mola wao? Kwa nini wanamharibu ibada yao? Kwa nini wanamkasirisha Mungu wao? Kwa nini wao wanafanya yani Allah Subhanahu wa ta'ala yeye anagawa kwa watu wake ni fadhila na kila nzuri.
Shona ndugu yako na Allah kama uzuri fulani, mali, mtoto nzuri, mume nzuri au ila akhiri. Sema Mungu mzidisha na mimi nipe. Kwa masudu watu. Uwezi kuzuia neema ya Allah kwa watu, na wewe unaishi utaendelea kufuata, utaishi wewe unaumia hapa ndani tu. Maana mtu hasidi hana raha. Kama Shafi anasema yani hasad ni nzuri sana, inaunguza, inamuumiza mtu mwenyewe hasidi ndani, hana raha. Kila anaona watu neema hapa anaungua. Sasa anasahau dhikri ya Allah, amesahau neema anagawa Allah Subhanahu wa ta'ala. Imana Mungu anasema wala tamannu ma fadala Allahu bihi ba'dukum ala ba'd lirrijal nasib mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasib mimma iktasabna wasalu Allah min fadlihi. Mwanamke asitamani kitu amembe Allah wanaume ambaye wakati anagawa mirathi, na kina mama mwanaume asitegemee asitamani kitu Allah amemba kina mama, yani mfungo wao na nini kila kitu.
Mwanamke.
Kisha Mungu anasema wasalu Allah min fadlihi, kila mmoja aulize fadhila ya Allah, neema ya Allah, kila mmoja amuuliza. Sasa wote inaleta siku hizi ni watu hawana imani na Mungu. Leo unaona mtoto kama atafaulu shule namba 1, baadaye naona mtoto anauma kichwa, anauma. Nasaha wangu mimi watoto fundisheni adhkari. Wakati anaenda shule fundisha adhkari sabah, adhkari wala kufundisha A B C D E E hatukatai, lakini bora fundisha kwanza adhkar, adhkari sabah, adhkari masaa, ayat kursi asome. Wakati anaenda shule asome adhkari, atahifadhi, itakuwa ikinga kwake.
Adhkari kwa maana zile za kutoka nyumbani.
Yeye kutoka nyumbani na adhkari wakati asubuhi imeshaingia, wakati unashaondoka anasoma dua hiyo kutoka nyumbani, na washasoma kabla dua ya asubuhi, nyiradi ya asubuhi, niko dua fupi fupi. Wakati analala unafundisha dua ya kulala, wakati anaingia baada ya asr dua ya usiku, baada ya saa soma ayat kursi. Hawezi kumdhuru mtu. Lakini watoto wetu hawana kinga, wote wanaumia sana, na kina mama wanafundisha watoto hawaangalii mambo hii. Sasa mimi nasaha wangu huyu katika YouTube katoni ambaye adhkar sabah al-masa katoni. Maana leo watoto wanapenda simu, wala kumwekea katoni ya Jerry na nini tunani panya ni tunani ile katoni ya paka na Jerry na nani na panya ya katoni hiyo namba unaharibu akili, maanake huyu anamibia hivi chakula, huyu anafukuzana, anapigana, watu anachukua.
Jerry. Kipanya. Tom na Jerry.
Sasa unafundisha mambo ya hii. Yuko katoni ya Kiislamu inamfundisha watoto jinsi ya kusoma dua nini, atahifadhi hapa kuliko kuangalia ambayo kitu ambayo haina maana.
Na Sheikh ukikumbuka pia ni aula ukawatajia watazamaji wetu walau.
Ipo hangi katika YouTube, andike cartoon Islamic adhkari dua utapata.
Allahu Akbar.
Naam.